Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Uchunguzi wa Kurasa umebainisha kwamba baadhi ya madereva huchagua vituo vya kujaza mafuta na pia wana orodha za vituo vinavyouza mafuta kwa ujazo stahiki na vile vinavyoibia. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya madereva wamesema baadhi ya vituo hususan vinavyouza mafuta kwa bei che huwa na mafuta mepesi ambayo hayamalizi ruti nyingi.
Kama ukiwa kituo fulani mafuta yake yako safi. Kuna vituo vingine ukiweka mafuta yake bei yao inakuwa kidogo ni ya chini, lakini mafuta yake yanakuwa sio salama.
Kwa kweli kuhusu vituo vya mafuta tunatofautiana kivipi? Kuna wengine mafuta yao hayana quality, yaani mepesi. Kuna wengine mafuta yao hayana quality kwa sababu kuna design tofauti ya mafuta. Hata mwenyewe yakiwa yanawekwa kwenye tanki hivi unakuwa unaangalia mafuta mepesi, mengine yanakuwa na mapovu mengi. Kwa hiyo kuna utofauti.
Unajua wakati mwingine unaweka mafuta sehemu nyingine, labda huenda gari iko kwenye timing, unakuwa unaomba Mungu tu gari isikate mafuta ili nikaweke kituo fulani. Lakini sio kwamba kwa sababu eti kuna kituo kibaya, kuna kituo labda mafuta yanauzwa bei nafuu, au kuna sehemu labda mafuta mabovu. Hamna, mafuta yote ni mazuri, isipokuwa tu gari huwa zinakwenda kwa timing.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara wa soko la Mbezi Shule wameuomba uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo kuwatafutia tenki kubwa la kuhifadhia maji ili kukabiliana na upungufu wa maji sokoni hapo. Wakizungumza na Kurasa wamesema wamekuwa wakilipia huduma ya choo lakini huduma ya maji bado ni changamoto.
Changamoto kubwa kubwa ya maji chooni. Choo cha hapa kina changamoto ya maji sana. Kwa hiyo kama sisi wafanyabiashara tunapata shida sana yani. Umeona? Kwa hiyo unakuta yani choo kinakuwa kina maji siku mbili, siku tatu yani, au siku nne kuendelea inakuwa maji hakuna.
Kwa kweli chooni kule imekuwa ni kero, hasa sisi tunaoshusha biashara usiku, kwa sababu kwa mfano kama mimi machungwa nachukulia Muheza, mimi naishi Michungwani ya Segera, nachukulia Muheza. Tukifika usiku hapa saa 9, saa 8, wakati wa kushusha vijana machungwa hapa, ukibanwa na haja kwenda chooni kule unakuta kumefungwa. Siku za nyuma pale katikati walianza kukaa mpaka saa 4, saa 3 mpaka saa 4, lakini sasa hivi usiku kule kumefungwa. Mawili ukute kumefungwa au ukienda nakuta maji hakuna.
Tuli kama wanawake kuna muda tunakuwa kwenye siku zetu, kwa hiyo kuta pale tena maji hamna, unajisikia vibaya. Naenda kaenda sehemu nyingine, ukaambia tena maji hamna. Kwa hiyo tunapata changamoto kubwa sana.
Sasa tunategemea kwamba tayari meneja ameshashughulikia manispaa kuomba tenki la kuongeza maji. Kwa hiyo tunatumia, baada ya kutoa hizo karatasi zitafungwa gata zingine ili kuweza kuvuna maji kwa ajili ya kusaidia huduma za maji katika soko, hasa upande wa choo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi yameendelea kufanyika katika mkoa wa Tanga. Victoria Mcharo ambaye ni afisa ufuatiliaji na ufuasi na ubakishaji wa pokea huduma kwenye tiba ya shirika la kusaidia huduma za afya THPS amesema wamefanikiwa kwa asilimia 99 kufubaza virusi vya wapokea huduma.
Tumefanikiwa kwa asilimia 99 kuwabakisha wapokea huduma wetu kwenye dawa, lakini pia tumefanikiwa kwa asilimia 99 kufubaza virusi kwa wale wapokea huduma wote ambao wapo kwenye dawa. Kwa hiyo kwa ushirikiano wa serikali pamoja na mradi wa Afya Hatua unaotekelezwa na THPS, tumeweza kulifanya hilo kwa sababu tuna namna mbalimbali ambazo sisi tunazitumia ili kuwafikia wapokea huduma wetu na kuweza kuhakikisha kwamba wanabaki kwenye huduma.
Tumeendelea kuona neema ya Mungu, serikali yetu hatimaye imeleta dawa, nasi tunaendelea kutumia dawa, mashirika yamekuja yanaendelea kusapoti. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba sasa na wale ambao wamekuja wakiwa ni wageni kwenye huduma, wakijua kwamba hiki kitu hakiwezekani, lakini nao sasa wamekubali kwamba hiki kitu kinawezekana.
Mimi ni mama wa watoto wanne ambao wawili wa kike, wawili wa kiume. Na mpenzi bahati mbaya, na mpenzi mzungu kama unavyoniona kipotabo, ambaye anaishi Ujerumani. Na bado nikiwa na hali yangu hii ya maambukizi, nishapanda ndege nikaenda Ujerumani nikiwa na mpenzi wangu, na mpaka sasa hivi mpenzi wangu sijamwambukiza.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kupitia hapa East Africa TV.
Kurasa.